Aisha, tuko makao makuu hapa ya BAKWATA. Pengine labda tuwaeleze Waislamu ujio wako hapa BAKWATA ulikuwa ni ujio upi?
Mi naitwa Isha Ramadhani Ali Makongo. Nipo hapa kwa niaba ya Jumuiya ya Wanawake Waislamu Tanzania, na mwaliko huu nimeupata kwa Bi Mariam Mtambo, mwenyekiti wa JUWAKITA Dar es Salaam, akanipa mwaliko. Lakini pia nia na madhumuni ya kuwa hapa ni kuhamasisha ama kuwaelezea watu tukio ambalo tuko nalo mbeleni, tukio kubwa la kihistoria, tukio ambalo kwa mara ya kwanza ardhi yetu ya Tanzania inakwenda kushuhudia mashindano ya wanawake, ya watoto wa kike, ambayo kimsingi mimi kama mama, mama ni mlezi, mama ni kila kitu, na mama ni mwenye huruma, na mama nikiwa hapa nasema ama naomba niwaalike wanawake wenzangu wasiokuwa Waislamu, waliokuwa Waislamu, lakini kama upo Tanzania basi hata nchi jirani mnaliona tangazo hili, basi unakaribishwa siku ya tarehe 31 uwanja wa Uhuru pale kwa Mkapa. Tunataka tuujaze uwanja wa Mkapa kama ambavyo unajazwa kwenye mipira, kama ambavyo unajazwa kwenye matukio mengine. Naamini sana kupitia mashindano haya ambayo kwa mara ya kwanza yameandaliwa na Sheikh wa Tanzania, mufti wetu, kwa hiyo na Abubakar. Kwa hiyo naamini kabisa tunakwenda kutengeneza historia na kuachia vijana wetu ama vizazi vyetu historia nzuri ya kuwa mbali na kwamba watakuwa wanaijua dini, lakini pia watakuwa na wao wanaendeleza jambo hili, na naamini kabisa na naamini watafurahia kama ambavyo nafurahia mimi. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili hiyo ya mwaliko. Tulikuwa na press leo hapa tukawaelezea watu kitakachokwenda kutokea, lakini pia kuwahamasisha waje kwa wingi, tuwaamshe watoto wetu, tuamshe wa kiume wa kike, wote tuje pamoja, tumwambie baba, tumwambie shangazi, tumwambie mjomba, hili jambo ni la kwetu sote. Kwa Mkapa panatakiwa kufurika.
Aisha, kumekuwa na matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kwa upande wako hili wewe unalichukuliaje?
Matumizi huwezi kumkatazia kila mmoja kutumia kwa sababu ni kitu chake, lakini kikubwa tutumie kama Waislamu, tutumie mitandao kwa ajili ya kuhamasisha, lakini pia kuonyesha aliyokuwa mema, kukataza aliyokuwa mabaya. Sio kwamba sisi tunafanya mazuri sana na kuficha pia aibu zetu, kwa sababu kuna muda mtu anaweza akakuona akakuchukulia vile ambavyo yeye anakuchukulia, lakini tusipende pia kupeana hukumu, kwa sababu hukumu ni ya kwake Mwenyezi Mungu, ndo anayejua. Unaweza ukaswali swala tano na kesho ukaingia motoni, kwa sababu si swala pekee inakufanya uingie peponi. Kuswali, kuto kuongea uongo, kuto kusengenya, kutoa sadaka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mitandao ya kijamii ni mizuri sana kwenye kutuunganisha kwa pamoja, kwa maana watu mara nyingi wanapoteana, lakini kupitia mitandao ya kijamii watu wanakumbukana na mambo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo tuwe na matumizi mazuri kwenye mitandao ili tuweze kupata vizazi vilivyokuwa na huruma, utu na upendo.
By the way, kwenye Mawio, kwanza hongera, tumekuona umecheza vizuri katika movie ile.
Asante sana. Nashukuru sana.
Movie ile ina muonekano wa Kiislamu na mmeenda kuichezea Zanzibar. Na tumezoea kuona movie ambazo sio za maadili kama yale mliocheza. Pengine labda mliona nini mkaamua kutengeneza story ya namna ile?
Story imetengenezwa na producer ambaye ni Salim Ahmed ama maarufu kama Gabo Zigamba, na director ni Ibrahim Osod. Waandishi nadhani waliona kitu kimepelea kwenye kufunza jamii, kwenye kuionyesha jamii, ndipo wakaamua kuja na idea hiyo. Na hata mimi nilipotafutwa kucheza movie hiyo ama tamthilia hiyo siku sita, na wala sikuwa na maneno mawili mawili, nisema nitafanya. Kwa hiyo naamini walitaka jamii ielewe zaidi kuhusiana na wanawake wanapokuwa kwenye ndoa, kwa sababu ile inafunza maisha ya ndoa, maisha ya beach boy, maisha ya wasichana, kwamba ndio maana unaona katika ile movie yule binti anaitwa Tatu anakatazwa mara nyingi na Salim kwamba asiende kwa Barnaba au asije maeneo yale, kwa kuamini kwamba ukiwa binti basi kuna vitu ambavyo unapaswa kuvifanya. Kama ni binti unatakiwa ukae, ukisha utakiwa kuolewa basi posa italetwa nyumbani na sio wewe kwenda kwa mwanaume tena barobaro kila wakati kwa hivyo, ni vitu havifai. Kwa hiyo naamini wameona kuna kumepelea kwa jambo fulani, ndipo wakaamua kuja na movie ile. Lakini naamini kabisa la, ama niseme naishukuru sana ile tamthilia, imenifanya nimeonekana muonekano wa Isha.
Ramadhani, kwa sababu mtu anavyonitizama kuna muda anashindwa kunitafsiri, lakini kupitia ile tamthilia yale maisha ya mke na mume ndio maisha yangu halisi ambayo mara nyingi huwa niko hivyo.
Daisha, wewe ni msanii wa muziki wa taarab.
Ndio. Ndio.
Hivi karibuni kumetokea jambo la Snura kutangaza kuacha mziki.
Ndio.
Kwa upande wako wewe umelipokeleaje swala hili kama mdogo wako, pengine labda dada yako, sijajua umri wenu?
Naamini ninaweza nikawa mkubwa kwake. Lakini mashallah Mwenyezi Mungu amemuongoa, na hata sisi pia Allah atatufanyia wepesi, tutaweza kuongoka na sisi tupate hatima iliyo njema, tupate mwisho ulio mzuri, tupate mwisho wenye kumpendeza Allah. Kwa hiyo kwa mimi ninampongeza, na sio kumpongeza tu, nisiwe mnafiki, ninamuombea Mungu aweze kufanikisha kile ambacho anataka kukifanya, asije akarudi nyuma, kwa sababu kurudi nyuma tumeona wengi wamerudi nyuma. Kwa hiyo ni kumwombea na kusimama naye, tuna support alichokifanya, kwa sababu naamini hakuamua kwa siku moja tu kurupuka, haja kurupuka. Ni lazima ni kitu ambacho amekiwaza kwa siku nyingi, amekifikiria na baadaye akaja akatoa tamko. Kwa hiyo Allah amfanyie wepesi yeye pamoja na aliyemshauri.
Tumeona katika baadhi ya klipu zake pia, nikibaki hapo kwa Snura, alisoma vizuri sana moja ya sura. Pengine na wewe sasa, tulipokuwa katika mkutano katika press conference tulisikia ulisoma kidogo. Sasa tukiipata vizuri ile, tulitaka utupe kionjo kidogo kama alivyotupa Snura wakati tukimfanyia mahojiano haya.
Okay. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna raja'una ma 'alayna sa'idan juza. Am hasibta anna ashabal kahfi warrakibi kanu min ayatina ajaba idh awal fitnatu ila al-kahfi fakalu rabbuna atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Wa idh iltazaltumuhum wa ma ya'buduna illa Allah yaqu ila al-kahfi anshur lakum rabbukum min rahmatin.
Kwa mtazamaji asiyejua hii labda ni sura gani na umesoma aya ngapi mpaka aya ngapi?
Oh, sawa, nataka
Basi nikushukuru bwana.
ni surati Al-Iqra. Iqra. Yeah. Aya za katikati. Yani aya ambayo ninaipenda sana, yani naipenda sana hivyo.
Basi nikushukuru sana.
Nakushukuru pia, karibu. Na tuambie tu kwamba tarehe 31 kwa Mkapa kutafurika.
Tukitoka
Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na Sheikh wetu Mufti Abubakar, Sheikh Abubakar, wasiwe na wasiwasi.
inshallah. Sawa.
Wanawake tutafurika.
Inshallah.
Karibu.